Kwa jina ninaitwa Birgita Ernest Litukuta. Leo nipo hapa kwa ajili ya kuelezea kuhusiana na ugonjwa unaoitwa polio. Polio ni ugonjwa unaoathiri mishipa ya fahamu na kusababisha kupooza. Vile vile ni ugonjwa unaosababishwa na maambukizi ya virusi vya polio. Virusi hivi hupatikana kwenye mate, kamasi au kinyesi cha mtu aliyeambukizwa. Polio huambukizwa toka kwa mtu mmoja mpaka mwingine. Virusi huingia mwilini kupitia kinywani au puani. Huanza kuzaliana kooni na kwenye mfumo wa kumeng'enya chakula. Kisha hufyonzwa na kuingia kwenye mfumo wa damu na kusafirishwa mwili mzima. Dalili za ugonjwa huanza kuonekana kuanzia siku 5 mpaka siku 35 baada ya maambukizi. Polio hujitokeza kwa namna tatu baada ya mtu kuambukizwa: maambukizi yasiyo makali, maambukizi makali yasiyosababisha kupooza na maambukizi makali yanayosababisha kupooza. Nikianza na maambukizi yasiyo makali. Maambukizi yasiyo makali, kwanza ugonjwa unapojitokeza kwa namna hii, mgonjwa anaweza asiwe na dalili yoyote au anaweza kupata dalili za kawaida tu, na hata kama akipata dalili, dalili hazidumu kwa zaidi ya masaa 72. Takriban 95% ya watu wanaoambukizwa polio hupata namna hii ya polio. Mgonjwa anaweza kuwa na dalili zifuatazo. Anaweza akapata uchovu wa mwili, maumivu ya kichwa, maumivu ya koo, pia na homa ya wastani na kutapika. Maambukizi makali ya polio yasiyosababisha kupooza huwa na dalili zifuatazo: maumivu ya mgongo, kuhara, uchovu wa mwili, maumivu ya kichwa, mgonjwa kukasirika kiurahisi. Pia maumivu ya miguu, anaweza kupata homa ya wastani, kukakamaa kwa misuli, maumivu ya misuli, maumivu ya shingo. Pia vilevile anaweza akapata kukakamaa kwa shingo, kukakamaa kwa mgongo, miguu, mikono, vilevile hata tumbo, upele na kutapika. Dalili hizi kwa kawaida hudumu kwa wiki 1 mpaka 2. Maambukizi makali ya polio hushambulia na kusababisha matatizo kwenye ubongo na uti wa mgongo. Maambukizi ya aina hii yanaweza kusababisha mgonjwa kupooza kabisa. Maambukizi makali yanayosababisha kupooza huwa na dalili kama zifuatazo. Homa huanza siku 5 mpaka 7 kabla ya dalili nyingine kuonekana. Kupungua kwa uwezo wa kuhisi kwa eneo fulani, yaani unakuwa haujui upo eneo gani. Kuvimbiwa, kupata shida ya kupumua, kupata shida ya kumeza, kufunga choo au kupata shida au ugumu wa kukojoa. Vile vile kutokwa na mate mengi, maumivu ya kichwa, kukasirika kasirika sana, kukaza au kukakamaa kwa misuli ya miguu, shingo na mgongo. Maumivu ya misuli, kulegea kwa misuli hii hutokea upande mmoja tu au upande mmoja unaweza kuwa umeathirika zaidi kuliko mwingine. Mahala panapolegea au kuishiwa nguvu hutegemea sehemu ya uti wa mgongo iliyoathiriwa. Baadaye sehemu iliyolegea hupooza kabisa. Mgonjwa hupata maumivu hata ukimgusa kidogo tu, yani sensitive touch. Watu walio kwenye hatari zaidi ya kuambukizwa polio ni wale ambao hawajapata chanjo dhidi ya polio na wako katika eneo lenye kiwango kikubwa cha maambukizi ya polio. Pia ambao wanasafiri kwenda kwenye maeneo yenye milipuko ya polio. Katika maeneo yenye mlipuko, makundi yaliyo katika hatari zaidi ya kuambukizwa ni pamoja na watoto, wanawake, pia na wajawazito na wazee. Kati ya mwaka 1840 na mwaka 1950, polio ilikuwa janga la dunia nzima. Watu wengi sana waliathirika. Lakini tangu chanjo ya polio kupatikana, ugonjwa huu umepungua kwa kiasi kikubwa duniani. Katika baadhi ya nchi duniani, ugonjwa huu umetokomezwa kabisa. Watoto katika nchi nyingi ikiwemo Tanzania hupewa chanjo wakiwa wadogo sana kwa sababu ya juhudi za Shirika la Afya Duniani na serikali za mataifa yote. Ugonjwa huu umepungua sana. Kuna matukio machache tu yanayotokea katika nchi za Afrika na Asia. Muone mtoa huduma za afya kama Ukiona mambo yafuatayo: mtu wa karibu yako amepata polio na haujapata chanjo dhidi ya polio. Unaanza kupata dalili za polio, na pia kama mwanao hajapata chanjo ya polio. Hakuna dawa ya kuponya polio. Lengo la matibabu ni kudhibiti dalili mpaka maambukizi yatakapoisha yenyewe. Watu wenye maambukizi makali wanaweza kuhitaji msaada ili kuokoa maisha yao, hasa wakipata shida kupumua. Matibabu ya polio hutegemea makali ya dalili za mgonjwa. Matibabu yanaweza kujumuisha antibiotiki kwa ajili ya kutibu maambukizi kwenye njia ya mkojo, kukandwa kwa taulo au kitambaa cha joto ili kupunguza maumivu ya misuli, pia dawa za maumivu ili kupunguza maumivu ya kichwa, maumivu ya misuli na kukakamaa kwa misuli, mazoezi ya mwili, viatu maalum au upasuaji wa mifupa ili kusaidia kurejesha nguvu kwenye misuli. Matarajio ya kupona hutegemea ugonjwa umejitokezaje na sehemu za mwili iliyoathirika. Kama ubongo na uti wa mgongo havitaathirika, na karibia 90% ya wagonjwa huwa hawaathiriwi, hupona kabisa. Ni dharura kama ubongo na uti wa mgongo vitaathiriwa, mgonjwa anaweza kupooza hata kufa, hasa kutokana na matatizo ya kupumua. Ni kawaida kwa wagonjwa kulemaa na si kufa. Maambukizi kwenye sehemu ya juu ya uti wa mgongo au ubongo huongeza hatari ya kupata matatizo ya kupumua. Ili kuzuia maambukizi ya ugonjwa wa polio, chanjo ya polio hufanya kazi kwa ufanisi mkubwa. Inaweza kukinga zaidi ya 90% ya maambukizi. Asanteni kwa kunisikiliza. Asante.